Mchezo umemalizika kati ya Simba na Mtibwa Sugar katika michuano ya NBC Premier League na Simba kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja wa Azam Complex huko Chamazi. Goli la kwanza liliwekwa nyavuni na Fred Michael, aliweka nyavuni hilo goli kwa kutumia kichwa chake na ilikuwa ni dakika 34, lakini goli la pili bwana liliwekwa nyavuni na liliongezwa na Karabaka, mchezaji kutoka Simba huyu. Na ushindi huo umeifanya Simba kuwa na jumla ya pointi 50 katika michezo yote walioicheza. Sasa kocha wa Mtibwa Sugar alikuwa na haya ya kusema baada ya kuongea na waandishi wa habari sasa pale mchezo ulipoisha. Nilinukuu maneno yake kadri alivyosema. Amesema matokeo sio mazuri kwa Mtibwa na bado wanafanya makosa. Pia amesema unapocheza na timu kubwa umakini unahitajika, ni kumnyima zile free chance mpinzani wako, na ukifanya makosa madogo madogo ni kujiadhibu mwenyewe. Adhabu hiyo ni pamoja na kufungwa. Moja ya adhabu ambayo ameitaja ukiwa unafanya makosa madogo madogo uwanjani ni pamoja na kufungwa. Naenda kucheza nyumbani na Azam ili kuchukua pointi 3 ambazo ni muhimu. Hatima ya Mtibwa Sugar kwanza muhimu ni kupata pointi, kikubwa ni kuwa na uvumilivu hasa katika kipindi hichi ambacho wao wanakuwa wakipoteza. Lakini kocha wa Simba Mgunda amesema kwamba kwanza awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha na wanajipanga kwa mchezo ujao. Amesema mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, kwa hiyo cha msingi ni kuyafanya yale mazuri yazidi kuwa mazuri na pale alipokosea ni kufanya maboresho. Hii ni Ajira Zetu TV. Ukiwa kama wewe mtazamaji, usisahau kudondosha comment yako hapo ukionyesha jinsi gani umeona kiwango cha uchezaji wa timu zote mbili, performance ambayo wameonyesha siku ya leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare Ajira Zetu TV.